Ugali ni, unajua uwaga ni ngumu sana. Nimeshawahi jaribu, lakini kusonga ugali, lakini yani najua ingredients na kila kitu. Lakini kusonga,
Inakuwaje kusonga ugali ni changamoto?
yani unajua ile kusonga tu, yani inakuwa ngumu kidogo. You know?
Eh.
Lakini pia I think also just I've been on the Kelly Clarkson show before. Ambayo ni it's a really really big show.
Amazing.
Just hata sikuamini mpaka.
Yule celebrity mkubwa zaidi ambaye ashai ku DM akikwambia kwamba akaonyesha nia kwamba anakutaka kimapenzi, ni ukubwa wake ukoje?
Yeah. Like ni msanii mkubwa Africans, you like all of Africa knows this person.
Eh?
Yeah.
Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Pana mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, namzungumzia ABIGAIL CHAMS. Kuna wakati ulitrend sana.
Oh.
Yaani mpaka yani hapa Kenya ulitrend, yani ulipenya kutoka Tanzania ukapenya mpaka hapa. Hii yote ni kwa sababu ya kauli yako kuhusu kusonga ugali.
Ugali ni, unajua uwaga ni ngumu sana. Nimeshawahi jaribu, lakini kusonga ugali, lakini yani najua ingredients na kila kitu. Lakini kusonga,
Uliposema kwanza, sijui kama unajua kusonga ugali, sijui kufikia sasa umejua kusonga ugali?
kiukweli sijajua bado, lakini hopefully maybe one day, na practice nitaweza ku.
Aha. Kwani ugali unachukua muda gani? Kama ulijua kupiga gitaa, kupiga piano
Yeah.
na violin, inakuwaje kusonga ugali ni changamoto?
Yani unajua ile kusonga tu, yani inakuwa ngumu kidogo.
Eh.
Lakini with practice nitafikia hizo level.
Aha. Ah. So, ushaingia jikoni?
Huh?
Umeshawahi kuingia kwenye jiko kupika?
Ndio.
Ulipika nini?
Just everyday things.
Kama?
Kama wali, pilau, kuku.
Aha. Oh, unajua kupika pilau na kuku.
Just anything. Yeah.
Lakini kwa nini ugali changamoto?
Ugali nani kwani?
I don't know, I think yani nyumbani ni yani hatupiki sana.
Eh.
So maybe like once in a while, like kama mtu anataka maybe they'll make, but hatutengenezi sana.
Ah.
So normally napika tu the everyday things ambayo tunakula nyumbani.
Ambao ni mawali mawali hayo.
Yeah, like pasta,
Mm. Mm.
just everything, but just ugali bado bado, lakini
Unajua? Eh.
tunaelekea tuna yeah.
Umekazana.
Lakini si okay, kwa ufahamu wako tu ukiambiwa sasa ingia jikoni, umepewa mtihani lazima ujue kupika ugali. Unafahamu process ya kupika ugali? Kwa hiyo ufahamu wako inakuwaje?
Yeah. Yeah, kabisa.
Ah, twende. Unafanyaje?
Like just the usual stuff.
Niambie.
Unaweka unga, maji,
Unaanza na nini kwanza?
unaweka maji, unga.
Aha.
Yeah, and you just songa until it's ready.
Nipeleke hatua kwa hatua.
Yeah.
Tumewasha jiko.
Yeah.
Tuna sufuria.
Sawa.
Yeah.
Tulipowasha jiko, moto umewaka, tumebandika pale. Tumeweka sufuria
Yeah.
Tuna sufuria, umepewa sufuria, umepewa unga na maji.
na maji. Aha.
Changamka sasa.
Okay, unaiwasha, unani imewaka, unasubiri maji ichemke kidogo, unaongeza unga, unasonga.
Aha. Aha.
Good.
Simple.
Lakini hujai practice.
No, not really, no. Nimewahi practice.
Ah.
Yeah. It's just kusonga.
Ndio kidogo.
It's just a little tricky.
Aha. Okay. Kwa ufahamu wako,
Yeah.
idea yako ya mwanamke bomba ni ambaye tuseme ameolewa ni gani?
I think awe tu mtu ambaye, I don't know, bro. Like, I feel like ukiwa umeolewa, you just need to be able to take care of your household. So aweze tu ku take care and not just domestic chores, but I think also with love. Just to be able to run that house with love, with the care. Yeah, and I feel like under care ndo hayo mambo yote they'll come after, because okay, if you care for someone, you'll make sure they're comfortable. Utahakikisha kwamba they are safe, they've eaten, they've taken their meds, whatever is needed to be done. So yeah.
Okay. Do you think kwamba mwanamke ni muhimu ajue kupika na kumpikia mume wake?
Yeah. Kabisa, I think kwamba ni muhimu kwa kila binadamu kuweza kupika ili aweze kula.
Nasema kuhusu mwanamke.
Kuhusu mwanamke, I mean, it's an essential. Like kama wewe ni mtu ambao even if umeolewa au haujaolewa umekaa peke yako, lazima uweze kupika ili uweze kula chakula, to be able to cook for yourself and eat. So I think it is very, very important, yes.
Ni muhimu.
Yeah.
Wewe ukija kuolewa utakuwa unaingia jikoni kumtayarishia chakula mume wako.
Yeah, sasa obviously kwa sababu lazima tule chakula. So I will, yeah.
Aha. Sasa hivi ushapata mpenzi, mchumba? Najua jina limekuwa kuu na pia wanaovutiwa ni wengi.
Yeah. Yeah, hapana bado.
Ah.
Yeah.
Kwamba hawajakutafuta ama wewe ndio hujawatafuta ama huna nafasi?
No, sidhani kama tu nina nafasi, like obviously kuna like a lot of people ambao like wako in my DMs, let's say, like to put it that way.
Ah.
Lakini kwa sasa hivi I'm just too busy, like nikiwa sifanyi mambo ya muziki, nipo shuleni, like that's it, yeah.
Ah. Ushaikutana na DM kutoka kwa celebrity ambaye anakufuatilia?
Yeah. Yeah.
Ah.
Nimeshawahi. Nyingi sana.
Unaona macho yalivyo
Celebrity anakuambia kabisa kwamba nakupenda fulani hivi.
Yeah.
Eh.
Kabisa, yes.
Kama
Siwezi kutaja majina, like
But you can describe. Just describe for us.
just the usual, like just like the usual celebrities, like wa nyumbani, wa kutoka nje ya Tanzania, like just bruh.
Just describe a person.
ah.
Siwezi kutaja majina. Yeah.
Ah.
Yeah.
Ukubwa wao ukoje? Yule celebrity mkubwa zaidi ambaye ashai ku DM akikwambia kwamba akaonyesha nia kwamba anakutaka kimapenzi, ni ukubwa wake ukoje?
Yeah. Yeah. Like ni msanii mkubwa Africans, you like all of Africa knows this person.
Eh?
Yeah.
All of Africa from
Yeah.
ABCD.
Tanzania.
ABCD.
Hapana.
From Nigeria.
Siwezi kusema jamani.
Ah.
Tuambie tu kutoka nchi gani. Sasa sema utaje jina.
Hata sema mtu yote.
They're just African. They are big African artists. Lakini siwezi kusema kwa sababu mtaanza kupinpoint.
But the biggest, just the biggest artist.
No. Listen, we are just trying, it's like ni kama
Pick it and Kate. So, it's okay.
tupe changamoto ya kutafuta.
Kufikiria tu.
Sababu Afrika ina wasanii wengi.
Wengi wakubwa.
Yeah.
Msanii mkubwa ambaye umesema kwamba ambaye Afrika nzima inamjua, ambaye amekuapproach na kukutaka kimapenzi, ni kutoka nchi gani?
Eh. Eh. Okay. Yani
Sema tu.
mimi nawajua watu wa media, mta pinpoint, utaanza kuanza nani ananifollow, nani ana
So we're not talking about media. This is not, it's not about media, it's about mseto. So achana na mambo ya media.
Yeah.
Ni mimi nakuuliza kama mzazi na kadoti.
Okay, don't worry, nitakwambia tukimaliza kipindi.
Naomba uniambie hapa
Hapana.
No, you said it's just you, right?
nchi gani? Nchi tu ndio nataka kujua.
Just, you know what though, Africa's one.
Nchi.
Mambo ya kumama nchi nchi, you know.
Okay, ni wa nchi gani? Wewe unatoka Tanzania na kila mmoja anajua and we are proud of that.
Ndio. Yeah. Yes.
Anatokea nchi gani?
Anatokea nchi ya Kiafrika jamani.
Gani?
Dude, you know what though? Africa is Africa, sisi ni umoja kwanza. Hamna mambo ya South Africa, West Africa, nini nini.
Umelikwepa hilo.
Yani wote ni moja. As long as we're African, we're brothers and sisters.
So alikwambiaje? Maneno yake alikuwa gani? Alikwambiaje?
Just the usual in the DMs, and a compliment and say things like that.
Ah. Ah.
Yeah.
What's your response?
I mean, I'm a polite person, kwa hiyo mtu ukini compliment nitasema thank you, basi.
Na aliposema kwamba anataka kimapenzi, what was your response?
I said that I'm focusing on my career and my school for now, but we can be friends.
Ah. Aha. Aha.
Yeah.
So mko katika urafiki.
Yes.
Ushampatia namba yako? Direct line. So mna chat kwa WhatsApp.
Tuta chat Instagram.
Haujampa ya WhatsApp?
Hapana.
Kisa?
WhatsApp yangu watu wachache sana wanayo.
Kwa nini hujampatia WhatsApp? Na anaweza kukusaidia collab hata.
Yeah, kabisa.
Mbona usichukue namba yake?
No, kwa sababu ni rafiki.
Si rafiki? Hakuna ubaya ukimpa namba.
I know, lakini it's like it's really not that deep kwa sababu siku hizi WhatsApp, Snapchat, Instagram zote ni moja. Kwa hiyo kama una Instagram yangu hauhitaji sana WhatsApp. WhatsApp yani ni kazi, familia, basi.
Okay.
Even my close friends wengi hawana WhatsApp number yangu.
Oh, jeez.
Yeah.
Naye na watu.
What are some of your achievements? Some of the things that you do, things that you are proud kwamba unavifanya ni kama gani?
Definitely just being able to do what I love.
Aha.
Naona kama like ni watu chache sana wanaweza kusema like in their life wanafanya kitu ambao they're passionate about and that they love so much.
Mm.
So for me that's a huge like achievement, I guess, in a way.
Mm.
Lakini pia kuwa na program yangu mwenyewe ambayo it raises awareness juu ya afya ya akili, na tangu I think 2020 nimepata opportunity kufanya kazi na UNICEF ya Tanzania kama balozi wao kwa vijana, kutetea haki za watoto, lakini especially in areas za afya ya akili na usawa wa kijinsia, ambayo ni vitu viwili that I'm very very passionate about.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ndo nilianzilisha hii program yangu The Talk, ambayo ina raise awareness around mental health issues in the youth and the community as well.
Mm. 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 Mhm.
Lakini pia I think also just I've been on the Kelly Clarkson show before.
Ambayo ni it's a really really big show.
Amazing. Mm-hmm.
Just hata sikuamini mpaka nikakutana na Kelly Clarkson mwenyewe ndo nikajua, aha, this is real.
Mm. Mm-hmm. How did you get the opportunity?
Dude, walinitumia email, alafu unajua ukipataga zile message za fraud, yani ambao zi fake, yani nilikuwa nasubiri tu waniombe, "Okay, send money," yani, but then it was real.
Uh-huh. Mm. Yeah.
Like nikaweza, kwa sababu ya corona sikuweza kufika pale, lakini tulifanya online, like a Zoom, no, like a Skype
Yeah. Mm.
Virtually.
interview, yeah.
Mm-hmm.
Ilikuwa kwa ajili ya siku ya watoto wa kike duniani, na ilikuwa ni episode ya kucelebrate just young girls around the world ambao wanafanya vizuri.
Uh-huh.
So when like they reached out, sikuamini kabisa, yani mpaka ndo nikafika kwenye ile Skype call nikaongea naye. Then I was like, "Okay, this is the real deal."
I see.
Hongera, that's a big one.
Yeah.
Mm-hmm.
Asante, thank you so much. Lakini pia kuweza kuwa Tanzania wa kwanza ku perform kwenye stage ya Dubai Expo.
Ah.
Last year nilienda and it was a really great honor. Kwa sababu pia kama balozi wa UNICEF nilipata nafasi pia kutoa speech yangu juu ya basically my vision for the future of young children.
Mm.
Kwa hiyo kuweza kufanya hivyo pia na kuperform it, it was also like a huge milestone for me.
Okay.
Yeah, and definitely kusainiwa na Sony ambayo imekuwa ndoto yangu kubwa sana, like ever since I started music.
All right.
Yeah.
Na Harmonize ulimpataje?
Harmonize nimemjua for a long time now.
Mm.
Na tumeshawahi kufanya kazi nyingi before, ni kwamba tu bado hazijatoka.
Mm.
So this was just like another studio session, ambayo tulikuwa nayo na tukasikia beat ya Closer and automatically like wote tukaipenda, like it just flowed, the lyrics.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, akachukua simu yake akaanza kuandika, it's like eh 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 closer. So like it just flowed and I was like, "Oh, I like that."
Ah.
Kwa hiyo tukaandika to it, we recorded that same day and yani ndani kama ya like masaa 3 tulimaliza nyimbo, like we were in love with it.
Ah. Ah. Ah.
Yeah.
So how was the experience working with Harmonize?
Really good. Like he's such a talented guy.
Mm.
Like yani he is very creative, especially now. I think he's like one of the greatest writers, lyricists ambayo nimefanya nao kazi.
Mm.
Yani anavyoandika nyimbo zake is very creative. Like the word play, anavyoweka maneno, really really creative.
Ah. Amazing.
Na kila nikiwa na session naye or anytime nikiwa naye, like he's like, yani kwangu ni kama kaka yangu, like an older brother.
Ah. Ah.
Waga ananipa just a lot of advice.
Okay.
So like he's really taught me a lot about songwriting, yani kuandika, and how to navigate my way through the music industry.
Ah.
So every session with him is really great.
Okay.
Yeah.
Mashabiki wako wa Kenya unawaambia neno gani la mwisho, na pia wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii tunapokwenda kusikiza ngoma yako Closer?
Yeah. Yeah, ningependa tu kuambia kwamba nawapenda sana. Sasa hivi nimepata taarifa kwamba Closer right now is on the trending for Kenya.
Mm.
Kwa hiyo nawashukuru tu sana for all the love ambayo they show and all the support, kwa sababu kama wanamuziki, like without fans na watu kusikiliza muziki yetu, there's basically no musician.
Kweli.
So nawashukuru tu sana, ninawapenda na nimefurahi sana kuwepo hapa Kenya. Yeah, and waendelee tu kustream Closer and enjoy.
Okay. YouTube ni Abigail Chams?
Yes, Abigail Chams. Na ni jina hiyo hiyo across all platforms, natumia the same name.
Alright. Asante sana.
Na Abigail yake by the way na Gail. Wakenya wengi wanaandika yote na Gael.
Abigail.
Yeah.
Abigail.
Yeah.
Anyway.